Kwamba atafanya harusi sasa. Hapo nilijiuliza mbona anasema afanye harusi na huku yuko na familia, mke na mabinti watatu. Hiyo ni ndoto ya usiku uliopita. Pole sana Dorcas, kama hilo ni kanisa unaabudu, tafadhali muombe Roho Mtakatifu akupe ufunuo mzuri mahali pengine pazuri kwa kuabudu, kwa sababu kinyesi ni roho chafu inayobebwa na kanisa. Kuna dhambi inafichwa na kanisa ambayo hata na mchungaji inamuhusu, na sasa watu wanatamani kuiacha, lakini inawashinda. Koti linalobana mchungaji maana yake ni huduma ambayo inamzuia asifanye yale anayoyataka, lakini moyoni mwake ana lengo la kufanya harusi. Yani harusi ni agano, anahitaji agano jingine la kujifanikisha. Kwa hiyo mwombee huyo mchungaji, lakini ikishindikana, na kushauri Katekela, hama kanisa ili uwe salama. Asante sana. Kipera anauliza swali kwamba je, ukiota upo unaoga na ghafla ukajikuta sehemu uliyopo ni sehemu ya wazi na kila mtu akipita anakuona, maana yake nini? Kuoga ni kujitakasa, ni kutakaswa, ni toba, matengenezo. Lakini kukuta watu wanapita, maana yake ni ile toba unaitangaza kwa watu ambapo haitakiwi. Watu hawatakiwi kujua toba ya moyo wako, ila toba yako anatakiwa Mungu aijue. Acha kuwaeleza watu udhaifu wa maisha yako, mweleze Mungu, atakusaidia. Asante sana Kipera. Glory anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Mimi niliota nasafiri, ninaachwa na gari au naacha mizigo yangu na simu au pochi, wakati mwingine nasifiki ninako kwenda. Hii ni roho ya kukawia, roho ya hasara, roho ya uharibifu ambayo imeachiliwa kwenye hatua za mafanikio yako. Kwa hiyo unahitaji maombi ya kufarakanishwa na hati za mashitaka, mafundo ya kichawi na lana zisizo sababu. Hapo utashinda na Mungu atakutetea. Asante sana. Baada ya kusema hivyo, nataka tuufunge kwa muda huu ukurasa wa YouTube channel kwa sababu muda wetu naona umekwenda sana na bando letu linakatika. Na Bwana Yesu asifiwe. Naona bando letu linakatika. Kwa hiyo nikuombe, ukibarikiwa kututumia bando, tutafurahi na tutakwenda live zaidi. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatutumia bando kwenye line ya Vodacom 0756 2755 11 au 0767 2655 11. Majina utayapata pale ni Anna Justus Nditie, aidha Adriel Yaredi Katekela. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ukurasa wa YouTube tunaufunga kwa sababu ya bando, na Mungu awabariki sana. Amen. Acha nikuombee baraka unayetufuatilia live katika channel yetu ya YouTube. Bwana Yesu, mbariki mtumishi wako anayetutazama, anayetufuatilia. Hata wakati wa kesho tutakapokutana tena, neema yako Bwana Yesu ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen.
Kuhusu ibada kesho.
Unafungia wapi?